Mtazamaji wa Manara TV, mara baada ya mchezo wa jana kumalizika ambapo Young Africans alikuwa akimenyana na Polisi Tanzania michuano ya Azam Sports Federation Cup, ambapo Young Africans aliondoka na ushindi wa magoli 5 huku Polisi Tanzania wao wakiambulia kichapo. Maneno yalikuwa mengi sana juu ya striker mpya wa Yanga Joseph Gede, huku akiwa mfungaji pekee wa mabao mawili katika michuano hiyo ya Azam Sports Federation Cup. Mapema kabisa asubuhi ya leo, CEO wa Manara TV Haji Sunday Manara yeye aliposti zile takwimu ambazo zinaonyesha historia ya baadhi ya timu ambazo zimekula goli 5-5, zimekula mkono mbele ya wababe hao wa Twiga na Jangwani. Hapa nawazungumzia Young Africans. Rekodi ambazo zimewekwa hapa ni rekodi pamoja na rekodi ya kumfunga goli 5 Simba, lakini pia ile rekodi ya mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara NBC, Young Africans waliwapiga goli 5 KMC. Timu ni nyingi sana, zipo timu ya Housing, lakini pia bila kusahau Polisi Tanzania pia wakichezea kichapo cha goli 5 hapo jana katika uwanja wa Azam Complex Chamazi. Lakini mbali na hivyo, Haji Manara aliandika caption inayosema kwamba haonewi na hajaonewa mtu, ni vile tu wabongo tuna roho mbaya, roho ya kwa nini Yanga hii ina balaa kubwa, hamsa hizo wamepigwa wadogo hadi wakubwa, dada deki wazambuzi feki wanatamani hizo 5-5 wangekuwa wanashinda madunduka, tungekoma kwenye redio. Na hivyo ndivyo ambavyo amemaliza Haji Manara kupitia kile ambacho amekiandika na kukiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Zipo comment za wadau wa soka ambao wamekuja kucomment hapa. Huyu anaitwa Glad anasema mechi 5, magoli 25. That's amazing. Unaachaje kupata kisukari? Lakini mbali na hivyo, namuona shabiki wa Simba maarufu kama Miraji mara moja. Huyu ameandika anasema kwani hawajawahi fungwa 5 na Simba? Anakumbushia miaka hiyo kumi, miaka 12 iliyopita ambapo Simba alimfunga goli 6 Yanga. Lakini huyu anaitwa Bleed anasema to everyone read this, may God grant you good health of body, soul and mind. Lakini Baraka anasema kwani Simba alifunga goli, si alikula 5 bila? Lakini Mama Dora anaandika kama unaikubali Yanga like hapa, na Jumamosi tunaomba iwe hivyo kuku nyie. Lakini Faith anasema kutoka kwenye 5 tunahamia kwenye 10 ili wanune zaidi. Na hizo ni baadhi ya comment chache tu ambazo zimekuja kumiminwa hapa kwenye ukurasa wa Haji Manara, wanamuita semaji la kimataifa. Mimi nimeishia hapo, weka comment yako hapo kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kushika kasi kwenye upande wa michezo. Takukumbusha tu hii ni wiki ya mchaka mchaka kuelekea kule kwenye michuano ya CAF Champions League, nani kuibuka na alama 3? Yanga iko nyumbani, Simba yuko ugenini. Naitwa Betha Mswaga na hii ni Manara TV.